Kumcheki kwa sababu tunajua yupo katika hali gani. Siku zote wewe ushawahi kuwa na mahusiano, sisi wote hapa tushakuwa na mahusiano. Siku zote mtu anapokuwa katika vurugu za mahusiano ama sintofahamu katika mahusiano yake, siku zote kichwa chake hakikai sawa. Sasa mtu wa namna hiyo huwezi kuongea naye kwa simu, ni vizuri kumfata ukazungumza naye ana kwa ana. Na ndio maana hapa nimesema ilikuwa tukutane wote kwa pamoja, twende na nyinyi waandishi wa habari, twende wote kwa pamoja mpaka Posh Queen muone namna ambavyo tunamuomba samahani shemeji yetu uso kwa uso. Lakini issue hiyo imeshindikana. Sasa kama imeshindikana, sisi tunachokitaka kwanza tuongee, kwa sababu wenzangu hawapo, na ndio sababu imepelekea kushindikana kwenda kule kwa shemeji. Kwa kwanza mimi niongee kuwawakilisha wenzangu. Baada ya hapo sasa wakisharudi kutoka katika safari zao, tufunge safari na tutawaiteni mpaka kwa Posh Queen tukamuombe samahani shemeji yetu.
Oh yeah. Na imekuwa ikisemekana kwamba hicho chote kilichotokea ni vitu ambavyo vimetengenezwa kwa sababu zenu binafsi za kibiashara. Yaani hakuna ukweli katika hili. Ukiona comment kama hiyo, ukikutana na comment kama hiyo, wewe mtu wa hivyo unajibu nini?
Hiyo ndio shida ya ulimwengu wa sasa. Ulimwengu tulionao sasa hivi, mtu akiachana na mtu utasikia trending hiyo, kumbe wameachana. Watu wakiwa na vurugu utasikia trending. Kiukweli mimi nazungumza uhalisia. Harmonize, mahusiano ya Harmonize na Posh Queen hayapo katika hali nzuri. Yaani huu ndio uhalisia mpaka sasa. Umeelewa? Na ndio maana sisi kwa sasa hivi kama nani, si kwa nini tumshambulie? Haijawahi kutokea sisi tumshambulie shemeji yetu. Lakini tulivyoona ameachana na ndugu yetu tukasema sasa huyu kwa sababu ameachana na ndugu yetu, huyu sio ndugu yetu. Tukaanza kumshambulia. Ukifuatilia interview ambazo mimi nimeshambulia, huwezi kumshambulia shemeji yako vile, hata kama unatafuta trending. Ukifuatilia ile interview nimefunguka kweli kweli. Sawa? Sasa kama mtu unaweza ukafunguka kumwaibisha shemeji yako, utakuwa huna akili. Na kama ni trending, basi tungeongea kwa stara kidogo, tungetumia tafsida katika kuzungumza, tungemstiri shemeji yetu, kwa sababu si trending, tunatafuta story. Lakini hatukuweka stara, hatukuweka tafsida, tulifunguka A to Z. Sasa hakuna trending ya hivyo, ule ulikuwa ni uhalisia.
Kama hiyo.
Sasa Harmonize ndo nani sasa? Yaani Harmonize ni jeshi, lakini kuna mtu anaitwa Samsoni. Kuna mtu anaitwa Samsoni. Hey, kitu kidogo tu mwanamke alimteketeza. Mwanamke ni silaha kubwa sana duniani. Hakuna mtu yoyote jasiri kwa mwanamke, hayupo. Yaani mwanaume jasiri kwa mwanamke hayupo. Ukiona mwanaume yoyote anajifanya yeye ni jasiri kwa mwanamke, basi ujue huyu mwanaume hana mapenzi ya dhati kwa yule mwanamke, au hakuna kitu cha ziada alichokuwa anakipata kwa yule mwanamke. Nikimaanisha namna ambavyo mwanamke alivyokuwa na muhendo mwanaume, kudekezwa. Unajua kuna yale mapenzi ambayo unaweza ukapewa kiasi kwamba yule mtu akiondoka masaa mawili unahisi kuna kitu kimepungua katika mwili wako, unahisi hauko sawa sawa, unahisi unaumwa. Ni mapenzi. Harmonize ni jeshi kweli kweli, lakini hakuna jeshi kwenye mapenzi. Hey, hakuna jeshi kwenye mapenzi. Mapenzi ni mapenzi, na mapenzi yana nguvu kubwa sana. Simba yule ni mkali, kuna mnyama mkali kama simba, lakini anakuwa mpole kwa simba jike na ukali wake wote. Ile sauti yote unaiona ya simba kunguruma msituni, kwa mwanamke wake anatulia. Kwa hiyo hakuna mwanaume imara mbele ya mwanamke, hayupo. Na ndio maana hata katika vitabu vya dini tumetolewa mifano hai na zimekuwepo hadithi tofauti tofauti. Mwanaume wa kwanza ni Adamu, wa pili, binadamu wa kwanza ni Adamu ambaye ni mwanaume, wa pili ni Hawa ambao wengine wanamuita Eva, ambaye ametoka kwenye ubavu wa Adamu. Lakini yule Adamu pamoja kwamba yeye ni jasiri kweli kweli na alishushwa, lakini alikuwa dhaifu kwa Hawa. Uongo kweli? Na Eva. Sasa kama huyo Adamu alikuwa dhaifu kwa Hawa au Eva, how come Harmonize anakuwa strong? Na uhalisia ni kwamba kwa sisi tulioko ndani pale Konde Gang ndio tunajua uhalisia. Uhalisia ni kwamba DJ7 hajawahi kuwa na mahusiano na Posh Queen. Ni mtu ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzake, waliwahi kufanya kazi, lakini pia ni watu ambao walikuwa ni washikaji, sawa.
As we know, sisi wanaume, mimi nikiwa na ushikaji na demu fulani, alafu akija msela akapita naye wakati mimi sijapita naye, always hauwezi kuwa comfortable katika nafsi yako. Ndo wanaume tulivyo. Yaani anaweza kaa house girl yuko tu nyumbani kwenu, lakini wewe hujapita naye. Kitendo cha mchizi tu mtaani kupita naye unaanza kuji na mimi sijapita naye, afu mchizi kapita naye, afu ana enjoy, afu mimi sijapita naye. Umeelewa? Sasa as men, sisi wanaume huwa haturidhiki. Umeelewa? Ndio kitu ambacho kilitokea kwa DJ7. Kwa DJ7 akaa na ule wivu na ukatokea ile sintofahamu. Lakini baadaye Harmonize alimwambia bana, sisi we still a team. Tumepitia vitu vingi sana, tumefanya vitu vingi sana. Hivi kweli mwanamke ambaye wewe hujawa kuwa na mahusiano naye ndio ije usababisha mimi na wewe tushindwe kufanya kazi pamoja? Umenivumilia kwa muda gani? Mimi nimekuvumilia kwa muda gani? Mangapi ambayo yamepita makubwa zaidi ya haya ambayo mimi na wewe tumevumiliana? Tumepita kipindi ambacho ni cha shida, tumekuja kwenye kipindi ambacho kidogo ni kipindi cha riziki inapatikana. Why mimi na wewe tunaacha kufanya kazi katika kipindi ambacho riziki sasa inapatikana na unapata mshahara mzuri? So walikaa kama wanaume wakazungumza na yakaisha. So wakati anarudi ndo nyakati ambazo sasa Posh Queen naye na Harmonize wako katika hali ambayo si nzuri ya kimahusiano. Sasa chanzo cha Posh Queen kuitalifiana na Konde ndo kitu ambacho kisababisha sisi tumeomba samahani, kwa sababu tulianza kushambulia na kabla na kuanza kufunguka mengi.
Kabla
Kwa kumbe tulikuwa tunakosea, lakini sio kukosea. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunamtetea bosi. Ndo, yani mfanyakazi yoyote katika maisha yake. Huwezi ukaona bosi wako anateseka wewe ukakaa kwa amani. Kwa sisi tulimuona Konde anateseka na mapenzi ya Posh. Tukaona sisi njia pekee ya kumshambulia Posh Queen. Kumbe tulikuwa tunakosea kwa sababu Harmonize hajiwezi kwa Posh.
ameweza.
Sisi tulijua Konde kafuta.
Okay.
Kumbe Konde hajafuta, katika nafsi yake Posh Queen bado yupo. Kwa kumbe sisi tunamshambulia mtu ambaye yeye bado ana mapenzi naye na wanapendana. Kwa hiyo kilichofuatia ni Konde kutuamrisha, mmenikosea na mmemkosea shemeji yenu, iteni media.
Shemeji.
I hope nyote mmeona ile status.
Yeah.
Yes. Posh Queen hajarejea.
Okay.
Hajarejea.
Ah.
Ila
Konde ni ahadi na maana
Hamo hivi ni vitu ambavyo yeye alivipanga hata kabla hawajaingia katika ugomvi kwamba nitakupa kazi hii, nitakupa kazi hii, nitakupa kazi hii.
hajaitalifiana
Kwa anatimiza ile ahadi yake.
ahadi.
Na ndo Harmonize alivyo. Harmonize mwanamke hata kama ameachana naye, yeye anatekeleza ule wajibu wake. Na ndio maana mliona hata kwa nani, kwa Kajala waliachana na ile range ambayo alimnunulia Kajala ilikuwa ina deni, still bado Harmonize alienda kulipia ile deni wakati huo akiwa hayupo katika mahusiano.
Yes.
Wanaume wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo. So Harmonize yuko katika ugomvi na Posh Queen, lakini Harmonize bado anaendelea kutimiza jukumu lake ama zile ahadi zake kwa Posh Queen. A real man.
A real man, yes. Anakuwa ni mtu wa promise zake.
Yes.
Lakini watu wanasema
Hapana. Posh Queen ni mwanamke ambaye yuko smart sana. Lakini pia smart kichwani namaanisha, lakini pia elimu ipo. So ni mwanamke ambaye anajua kutofautisha kazi na mahusiano. Wanawake wengi sana wana changamoto ya kutofautisha kazi na mahusiano. Na wanawake wengi ukishaachana naye basi ujue hata kazi kama mlikuwa mnafanya pamoja ama mnashirikiana katika kazi, basi ujue hiyo piga X. Lakini Posh Queen yuko tofauti. Anazingatia kazi na msimamo wake uko pale pale. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye ni wa tofauti sana kikweli. Na hiki ndo kitu ambacho kinamtesa Harmonize kwamba mbona tumeachana, lakini jukumu lake la kwenye bukua milioni bado analitimiza. Anakuja anapiga picha, anarekodi video na simamia. Mbona yuko tofauti? So hivyo vitu vinamuumiza sana Harmonize. Na hata ungekuwa wewe unaona mwanamke umeachana naye, lakini bado majukumu yake haya ambayo mlikubaliana kimkataba bado anatimiza. Mwanamke mwingine hata kama mmekubaliana, mkishagombana ujue ndo kila kitu kimevurugika. So hivyo ni vitu ambavyo pia vinamshawishi Harmonize. Lakini pia kitu ambacho kinamfanya Harmonize kurudi kwa Posh Queen, watu wengi sana hamfahamu. Kama umemfuatilia Posh Queen ni wife material. Wife material kivipi? Tangu Harmonize, mimi naweza nikasema mahusiano, tangu Harmonize ameanza kutengeneza mahusiano, huyu ndo mwanamke ambaye anajua mipaka ya mahusiano na anajua kwelikweli kumshepu mwanaume wake.
Umeona nowadays Harmonize amekuwa yuko very smart, ni kwa sababu ya Posh Queen pia. Umeona Harmonize na Posh Queen ni mara chache kuona wakipiga picha zile za chumbani kama zile za Kajala, kila mtu yuko kwenye boxer, mwingine yuko kwenye bikini. Hivyo vitu hatuvioni. So hatuvioni kwa sababu gani? Kwa sababu yeye Posh Queen ni wife material. Na siku zote mwanaume, siku ukiachana na mwanamke ambaye ni wife material, I say hata uwe komando kiasi gani, lazima umkumbuke yule mwanamke. So Harmonize anamkumbuka Posh Queen kwa vitu vingi sana, na ndio maana anatamani Posh Queen arejee. Moja ya vitu ambavyo vina ama naweza nikasema ni virus mkubwa sana kwenye industry yetu ya sanaa kwa ujumla, ya uigizaji, movie, football, na sanaa nyingine na michezo pia. Tanzania tunakandamizwa sana na umoja, tunakandamizwa sana na individualism, ubinafsi. Ni vitu ambavyo vinakandamiza sana sanaa yetu na michezo yetu. Unajua wenzetu wa Nigeria lazima tuwatolee mifano. Kuna watu wanasema kila siku nyewe mnawasema wa Nigeria. Tunawasema wa Nigeria kwa sababu wao ni mifano bora. Siku zote mtu aliyekutangulia usisite kumweka kwako mbele kama mfano, kukusaidia kufika pale mbele. Wa Nigeria wenzetu wameendelea kwa sababu sio kwamba wao hawagombani. Wanagombana, lakini when it's come to kwenye kazi wanaweka zile tofauti zao pembeni, na wanagombana, lakini wanajaribu kadri ya uwezavyo wanaondoa zile tofauti zao. Davido alikuwa na tofauti na Wizkid, waliondoa. Burna Boy alikuwa na tofauti na Davido, if I'm not mistaken, waliondoa tofauti zao na sasa hivi wako vizuri tu, hawana shida yoyote. Wenzetu wa Nigeria wameshaondoka huko, na ndio maana industry yao inazidi kupiga hatua, kwa sababu connection alionayo Davido hana Burna Boy, alionayo Wizkid hana Kizz Daniel, hana huyu, hana huyu. So mnapokuwa mko wamoja na mnaondoa ule ubinafsi, mnasaidiana pakubwa sana. So Harmonize ameona mimi kuna mahala mpaka hapa sasa hivi nilipofika kuna mchango mkubwa sana wa DJ7. Ye DJ7 pale alipofika kuna mchango mkubwa sana wa Harmonize. Tunajiuliza kama hawa watu wasingeshirikiana na kufanya kazi kwa umoja, huenda kuna kitu mmojawapo angekimisi katika kazi zake. Lakini kuwepo pamoja, DJ7 ameenda kwa kupitia ushirikiano wa Harmonize. Harmonize kuna sehemu ameenda kwa kupitia ushirikiano au vitu wamefanikiwa kupitia ule ushirikiano na umoja ambao ulikuwa nao. So ukiua ule umoja, maana yake ni nini? Unaenda kufunga zile njia. Kuna haja gani ya kufunga njia? Hakuna haja na hakuna faida. So Harmonize akaamua ku sort out matatizo yake na DJ7, and kama alivyosema Harmonize mwaka jana, if I'm not mistaken, wakati yuko Moshi kwenye show yake, alisema yeye anafikisha miaka 30. Anapofikisha miaka 30 hahitaji tena kuingia katika mzozo na ugomvi na mtu yoyote. So anaendeleza kile ambacho Harmonize alikizungumza yeye mwenyewe, kumaliza matatizo na watu ambao hayuko nao sawa. Na ameshafanya hivyo. Kuna watu wengine sisi hatujui hakuwa nao sawa, ma producer, ma directors na watu wengine, amemaliza nao matatizo, yuko nao peace. Unavomaliza peace, unavomaliza matatizo na watu, that means ile inakusaidia wewe kusonga mbele na kufanya kazi zako vizuri.